Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile inamhusu KAJALA hii. Hapa bwana ninazungumza kuhusiana na wanawake wawili ambao wanaonekana kama vile wameshawahi kumvuruga au mpaka sasa hivi wengine wanamvuruga bado Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho nimenotice bwana ni kwamba Harmonize bwana tunafahamu ni kitu ambacho kinajulikana kabisa hapa Tanzania. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Konde bwana alikuwa katika mahusiano mazito sana ya kimapenzi na mwanamama ambaye anakwenda kwa jina la KAJALA Masanja. Bwana KAJALA alikuwa kwenye mapenzi mazito sana na Harmonize, na Harmonize alikuwa anampenda sana KAJALA, na Harmonize ameshafanya vitu vingi sana kuonyesha tu kwamba jinsi gani anavyomkubali mwanamke huyu, na ameshafanya vitu vingi sana kujaribu kumimpress KAJALA, akamnunulia magari, madhahabu na vitu vingine kibao. Ameshatoa support kwa familia nzima ya KAJALA, mpaka Paula mwenyewe alimfungulia duka na vitu vingine kibao. Sasa basi wakaja wakaachana, wakarudiana, wakaachana tena. Sasa hivi inaonyesha kama vile kwa upande wa KAJALA amesha move on, na anadai inaonekana kwamba KAJALA sasa hivi kila akiposti anaweka post ambayo inaonyesha kwamba yuko na mwanaume mwingine, yani yuko na furaha na tayari yuko na mwanaume mwingine. Lakini kwa upande wa Harmonize naye pia tumemwona akiwa yuko na wanawake tofauti tofauti, lakini at the end of the time tumekuja kunotice kwamba Konde naye bwana ni mtu ambaye sasa hivi yupo katika harakati za kuhakikisha kwamba anaingia katika mapenzi na mwanadada mrembo kabisa, baby mama wa Diamond Platnumz, namzungumzia Hamisa Mobetto. Yani ni officially kabisa kwamba Harmonize bwana ameshaweka wazi kwamba jinsi gani anavyomkubali Hamisa Mobetto, na inaonekana kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba Harmonize kwa sasa hivi mwanamke ambaye anataka kuwepo naye katika mahusiano ni Hamisa, na ameshatangaza kwamba iwapo tu kama Hamisa akikubali kuwa na yeye basi moja kwa moja ataoa, kwa sababu kwa mujibu wa ndoto zake anadai kwamba alikuwa anatamani sana aje kuoa akiwa na umri wa miaka 30, na sasa hivi Harmonize ana miaka 29 na karibia 30 mnamo mwezi huu huu Oktoba kwenye tarehe 15. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize anadai kwamba akifikisha miaka 30 bwana ataanza harakati rasmi kabisa za kuwa karibu kabisa na Hamisa Mobetto kwa ajili ya kumuoa na vitu vingine kama hivyo. Na hii pia amedai kwamba ilikuwa ni moja kati ya malengo yake, kwa sababu alidai kwamba kitu ambacho alikuwa anataka kwanza kabisa awe star, apate pesa, alafu pia vile vile awe na umri huo hapo wa miaka 30. Hapo basi hata ndivyo ndo vigezo vyake vya yeye kuoa, na tayari anakuja kutimiza kigezo cha mwisho kabisa cha umri, kwa hiyo yuko tayari kuoa. Sasa bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande wa Harmonize, na amedai kabisa kama jana nilikuletea update kuhusiana na malengo au plani za Harmonize kufanya ili mradi tu aweze kupata hiyo fursa ya kuwa katika mapenzi na Hamisa Mobetto. Ni kwamba Harmonize bwana amepanga kwamba anataka anunue tena bango ambalo alimwekaga KAJALA pale Kinondoni Manyanya. Sasa this time around ni kwamba Konde bwana anataka amweke Hamisa Mobetto pale katika lile bango. Umeona bwana? Na hiyo nilikuletea hiyo update vizuri kabisa siku ya jana. Nadhani kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa unafahamu kabisa kwamba ni nini ambacho ninakizungumza kuhusiana na hilo sakata la Hamisa Mobetto la Harmonize kutaka kumweka Hamisa Mobetto katika bango pale Kinondoni kama the way ambavyo alivyokuaga amemweka KAJALA Masanja. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Kwa hiyo nadhani ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa unaelewa kabisa hapo nini kinakuja kutokea anytime soon kuanzia hivi sasa. So baada ya haya yote ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijadili sana Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile kumekuwepo kuna watu ambao kidogo ni wanoko wamekuwa pia vile vile wakimjadili KAJALA Masanja kwamba sasa hivi Harmonize sasa ametafuta mwanamke au anataka kuwa na mwanamke ambaye anaendana naye kwa umri, wakidai kwamba KAJALA alikuwa ni mtu mzima sana. Sasa kuna jambo ambalo limehappen bwana, ni kwamba watu wafukunyuku wameenda kufukunyua huko akaunti ya Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile at the same time wameenda kufukunyua pia akaunti ya KAJALA Masanja, na hii imeonyesha kabisa wazi jinsi gani hawa wawili bwana kumbe hawana maelewano mazuri. Yani kati ya Hamisa Mobetto na KAJALA bwana hawana maelewano mazuri. Sababu haijajulikana kwamba ni nini exactly ambacho kimesababisha hawa wawili bwana wasiwe katika maelewano mazuri, lakini mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kukuelezea. Kuna sababu mbili. Sasa mojawapo inawezekana ikawa ndo inahusiana na hii issue hawa wawili kublokiana huko Instagram, au inawezekana ikawa ni zote mbili zikawa ni sababu ambayo imepelekea Hamisa na KAJALA kila mtu amemblock mwenzie huko Instagram. Sababu ya kwanza kabisa, Ukirudi nyuma kabla hata Paula hajaanza kudate na Rayvanny, kama unakumbuka kipindi ambapo Rayvanny na Paula walivyoonyesha kwamba wapo katika mahusiano kwa mara ya kwanza kabisa, KAJALA alimlaumu sana HAMISA MOBETO. KAJALA alidai kwamba Hamisa ndiye ambaye alikuwa anakujaga kumchukua Paula nyumbani kwake na kumpeleka kwa Rayvanny, kitu ambacho Hamisa kilimkera na akasema kwamba atafikisha mpaka kwenye vyombo vya sheria kwa sababu KAJALA anataka kuchafua brand yake, yaani kwamba yeye Hamisa eti anamchukuaga Paula anampeleka kwa wanaume, kitu ambacho si kweli. Kwa hivyo HAMISA MOBETO alisema kwamba atamfungulia kesi KAJALA Masanja. Umeona bwana, hiyo ndo issue ambayo ilitokea hapo mwanzoni kabisa, ambapo ilikuwa ni bonge moja la mzozo mara tu baada ya kuonekana Paula akimuita Rayvanny dadi na vitu vingine kama hivyo. So mwanzo ulikuwa ni chanzo cha kwanza kabisa kilikuwa ni Paula ndo chanzo cha KAJALA na Hamisa kugombana. Maana mpaka Hamisa alikasirika kiasi kwamba akataka kumfungulia mashtaka KAJALA. Hiyo ndo sababu ya kwanza kabisa ambayo nadhani watu wengi sana watakuwa wameshaisahau, lakini hiyo nayo pia ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo ziliofanya wawili hao kupishana, na tokea hapa tukuwahi kuwaona wakiwa karibu wakishirikiana kwa lolote, japokuwa huko awali walikuwaga ni watu wa karibu sana hawa wawili. Lakini tokea hiyo incident ilivyotokea tukaona kama vile wakawa wameseparate kwa namna moja au nyingine. Lakini kuachana na hilo, kitu kingine ambacho nimenotice bwana ni kwamba ni issue ambayo watu wengi sana sasa hivi wameanza kuihusisha huko mitandaoni kwamba hapa bwana ni kutokana na kwamba hawa wote bwana wana ukaribu na mwanaume mmoja. Ni kwamba KAJALA alikuwa baby wa Harmonize. Harmonize sasa hivi ame move on kwenda kwa HAMISA MOBETO, hivyo basi KAJALA lazima atamblock Hamisa. Lakini pia vile vile at the same time pia Hamisa lazima atamblock ex wa Harmonize kwa sababu sasa hivi yeye yuko karibu na Konde na Konde anaonekana akimnyemelea Hamisa sasa hivi. Kwa hiyo watu wanadai kwamba hii inawezekana ikawa ni sababu ya Harmonize au wivu wa kimapenzi kati ya hawa wawili, kutokana na kwamba ni wanawake ambao wote wamekuwa wakihusishwa na mwanaume mmoja. Yaani huku kwa upande wa Hamisa tunaona kwamba Harmonize anamtaka Hamisa na KAJALA alikuwa ex wake. Lakini pia kwa upande wa KAJALA nadhani pia atakuwa hataki kabisa kuona madrama drama ambayo yanaendelea kati ya ex wake na mwanamke mpya ambaye ni HAMISA MOBETO. So hivyo ndivyo sababu nyingine ambayo imekuja kujitokeza huko mitandaoni kuhusiana na hili sakata la HAMISA MOBETO na KAJALA Masanja. So watu wengi sana wameanza kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue baada ya kuonekana kwamba Hamisa amemblock KAJALA na KAJALA naye pia amemblock Hamisa. Watu wanasema kwamba chanzo ni Harmonize. Kwa mfano hapa kuna page wameposti hiyo issue hapo akasema kwamba bwana mtakuwa mnamtagi sasa ili mishemishe zikianza. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost akaandika kwamba HAMISA MOBETO na KAJALA wamekulana block mara papo Harmonize na HAMISA MOBETO new couple in town, sijui itakuwaje. Umeona bwana, hizo ndo caption ambazo zimewekwa katika page tofauti tofauti huko mitandaoni kuhusiana na hii situation ambayo imetokea. Kwa hiyo kuna scenario hizo mbili, kwamba scenario ya kwanza ni kwamba hawa wawili labda wameblokiana kutokana na ugomvi ambao ulitokea kipindi kile cha Paula anahusiana, kipindi kile cha Paula anajiingiza katika mahusiano na Rayvanny, ambapo KAJALA akasema kwamba Hamisa ndo mtu ambaye alikuwa anakujaga kumchukua Paula nyumbani na kumtoa out. Kwa hiyo ina maana kwamba Hamisa alikuwa anampeleka kwa wanaume, kitu ambacho Hamisa alimind, akaona kwamba KAJALA anamkosea heshima, anataka kumchafulia brand na akataka kumshtaki. Hiyo inaweza ikawa ndo sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili inaweza ikawa ni Harmonize, which is which, au maybe zote zinaweza zikawa ni sababu. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba nini ambacho kimesababisha Hamisa na KAJALA kublokiana, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.